Bwana, katika wanawake wote wa Diamond Platnumz, Zuchu peke yake ndiye ameweza kufanikiwa kumshika na kumteka kweli kweli Diamond, asifurukute kabisa, yani asiende kwa mtu mwingine wa aina yoyote. Na hii imethibitika baada ya siku ya jana Zuchu kuonekana akiwa yuko sambamba kabisa na Diamond Platnumz kuanzia chumbani mpaka kwenye birthday ya Baba Levo. Unajua watu wengi walikuwa hawaamini kama Zuchu na Diamond kweli wako kwenye mahusiano kwa sababu Wasafi tushazoea kwa kiki, lakini kwa haya ambayo yanaendelea sasa hivi tunaanza kuamini kwa sababu Zuchu ameonekana, kuna video ambayo alikuwa anajirekodi yuko chumbani, ikasikika sauti ya Diamond ikiuliza viatu vyangu viko wapi. So hapa tunapata mwangaza mkubwa sana, lakini pia kuna video ambayo Zuchu anaonekana akiwa yuko pembeni ya mkono wa Diamond Platnumz yuko huko chumbani. Kwa hiyo hii imetuthibitishia kwa 90% kwamba Zuchu na Diamond ndio wana mahusiano ya ukweli. Khadija Omar Kopa, mama mzazi wa Zuchu, anaelewa vizuri sana na amebariki haya mahusiano, na ikibidi waoane, hilo ni swala la kheri. Lakini pia mama Dangote bwana, mpaka sasa hivi hajatoa kauli yake yoyote, na inavyoonekana hajabarikiwa kabisa na haya mahusiano ya Zuchu na Diamond kwa sababu zake yeye mwenyewe anazozijua, kwa sababu nafikiri umeona mahusiano ya Diamond aliyoyapitia alivyokuwa na misukosuko kutokana na mama yake kutokupendezwa nayo. Sasa safari hii labda amependezwa nayo ama hajapendezwa nayo, lakini hana cha kufanya, hatujui. Lakini pia inasemekana kwamba Diamond Platnumz ni mjanja sana. As we know ni kwamba Diamond mara nyingi yuko kibiashara na kitu ambacho anakifanya haachiagi fursa. Sasa Zuchu alipotambulishwa pale Usafini akawa anaenda akifanya ngoma zinatembea, yani ni msanii mkubwa, of course anaongoza huko Boomplay kwa wanawake, wasanii wa kike hapa Tanzania, ni ndo anasikizwa kweli kweli, hakuna cha Nandy wala Ruby wala Maua Sama, ila ni Zuchu. Sasa Diamond Platnumz akaona okay, hii ni fursa, huyu msanii asije akaja kufanya yale ya Harmonize. Kwa hiyo ili kuweza kumdhibiti ni lazima awe naye karibu, na atakuwa naye vipi karibu? Kwa sababu huyu ni mtoto wa kike, basi anaanzisha naye mahusiano, hapo anakuwa under control. Hawezi kusema anaondoka kwenye lebo wakati lebo ni ya boyfriend wake ama ni ya mume wake mtarajiwa. Kwa hivyo Diamond hapa ametumia tricky, Diamond ametumia ubiashara zaidi, ametumia akili ya kibiashara kuhakikisha Zuchu haondoki mikononi mwa Wasafi. Maana wakiondoka bwana wanatia hasara. Unaona Harmonize wamemshughulikia mpaka amekuwa superstar, mwisho wa siku anaaga eti anaondoka. Hiyo ilikuwa ni hasara kweli kweli, kwa sababu mwisho wa siku wameinvest kumtengeneza Harmonize, wameinvest kumtengeneza Rayvanny, alafu ghafla from nowhere eti naondoka naenda kuanzisha lebo yangu, hiyo kitu kidogo inakuwa kama inazingua hivi. So Diamond akaona okay, kwa sababu huyu sasa hivi ndiye aliyebaki anang'aa hapa Usafini, hebu ngoja nimweke kwa pani hapa asiweze kuchomoka wala kwenda popote pale, kwa sababu wapo kina Lava Lava, yupo Mbosso, lakini hawa wote hawaufiki kabisa moto wa Zuchu. Zuchu ndiye msanii wa mwisho kusainiwa pale Wasafi, lakini mpaka sasa hivi Lava Lava haugusi moto wa Zuchu kabisa. Wakati Lava Lava alikuwa superstar kabla ya Zuchu hajawa star, lakini baada ya Zuchu kuja kuwa star amekwenda na kuwafunika wote pale Usafini. Ina maana akitoka Diamond ni Zuchu, Zuchu ndo atafuata hao wengine. So habari ndo hiyo bwana. Diamond Platnumz ni mjanja sana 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 na anajua anachokifanya, na ndio maana amekuwa akifanikiwa sana kwenye music. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza bwana, mbona Diamond anafanikiwa alafu kuna wasanii wengine wanajua kuimba, wana lebo zao lakini hawatoboi. Kuna wengine of course wanajaribu kuiga lakini huwezi kujua kila kitu bwana. Diamond tekniki zake tunazozijua ni chache, kuna nyingine nyingi ambazo anazo yeye mwenyewe amezifungia ndani ya kabati, hata watu wake wa karibu hawajui. Harmonize ameondoka pale Usafini, kuna baadhi ya tekniki amezichukua akaenda akazifanyia kazi, pengine ndo zinamfanya survive, lakini kuna zile za chini ya carpet ambazo hata Harmonize pengine hakuwahi kuzijua before. Hizi inakuwa ni shughuli kidogo kuweza kuzifikia, kwa sababu Diamond mwenyewe hakutaka kumuonesha mtu, hakutaka kumwambia mtu, kwa sababu alijua ipo siku moja yatakuja kutokea haya ambayo yametokea kwa Harmonize, eh? Sasa anachokifanya sasa hivi mashambulizi ya kimya kimya. Of course Diamond ana akili jamani, hebu tumpage tu hongera zake. Naweza mkaa huku mmekaa mnang'ang'ana anatembea na Zuchu, kumbe ilikuwa ni namna tu ya kuwafanya kuteka attention zenu muweze kuwafuatilia Wasafi na nini mtrend. Ukiachilia mbali mziki, lakini Diamond ana vyanzo vingine vya mapato, ni content creator tunaweza tukamuita hivyo. Kwa hivyo ili apate content ambayo itafuatiliwa sana na watu ni lazima atengeneze kitu unique. Mziki unamuingizia hela, lakini content ambazo anazitengeneza pia zinamuingizia hela. Ana media ambayo ana share yake pale. Kwa hivyo kuna YouTube, kuna Platform nyingi tu ambazo wakiweka content wanaingiza hela. Sasa mara zote ambazo amekuwa akifanya ya matukio na Zuchu na nini, matukio ya kiki, mara nyingi hizi kiki zimekuwa zikiwekwa katika media ambazo yeye anazimiliki na mwisho wa siku hela inaingia. So Diamond bwana ni mjanja sana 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 katika swala la marketing. Na hii marketing naona anaifanya yeye mwenyewe kwa sababu anajua sana kucheza na mindset za Watanzania, anajua kucheza na watu, anajua Watanzania wanataka kitu gani. Na ndio maana akasemaga kwamba hapa Tanzania hakuna mtu yeyote anayemweza yeye kwa kuufanya mziki wa Tanzania. Hakusema kwamba kwa kuimba, ila alisema kwa kuufanya mziki wa Tanzania. Unajua mziki wa Tanzania huhitaji uimbe peke yake. Huu mziki unahitaji tashtiti, mziki unahitaji attention, mziki unahitaji kiki, mziki unahitaji kila kitu. Sasa kuna msanii mwingine anakuambia mimi sio msanii wa kiki. Of course sawa, ni kweli kabisa, endelea kujibrand, lakini ujue kabisa Watanzania vitu wanavyosema hawavipendi ndio wanavipenda. Yaani vile vitu vya kijinga vile ndio wanavyofuatilia. Hasa unakuta mtu amefuatilia kitu anakuja kucomment upuzi gani huo, wakati yeye mwenyewe ni mmoja kati ya wafuatiliaji wazuri sana wa hiko kitu. Na vitu vyenye maana, vitu vyenye tija, hata ukiangalia katika mitandao ya kijamii performance zake zinakuwa ni ndogo sana. Ukiangalia videos, ukiangalia accounts zenye zinaweka video kwa ajili ya kufanya kitu kwa ajili ya mtu kujiingizia kipato, huwezi kukuta zina viewers wengi. Lakini nenda kwenye zile posti za ushubwada ushubwada zile, utakutana na viewers kama wote, mpaka unajiuliza hivi Watanzania wana kitu kingine cha kufanya? Hapo ndo unakuja kugundua kwamba okay, kumbe bwana mambo yako hivi, na ukishajua mambo yako hivi basi unatakiwa uende kama wanavyotaka. Ndivyo Diamond anavyotupeleka. Pengine angekuwa zake Ulaya kwa angekuwa anafanya content za aina nyingine, kwa sababu ukiangalia wenzetu nchi zilizoendelea wanaangalia content ambazo anahakikisha hii nikiangalia inanijenga, lakini pia sometimes anaangalia entertainment kama hivyo kidogo, so mambo yanakuwa na balance. Lakini hapa bongo bongo hapa ukiweka masuala ya kumjenga mtu kiukweli utapata watu wawili watatu tu watakao kufuatilia na kukuangalia, lakini ukiweka mambo ya kishwaini shwaini basi utapata watu wengi sana ambao mtaongozana kwenda kuzimu pamoja kwa sababu wote mtakuwa hamna akili, mnafanya vitu vya ajabu, vitu vya hovyo, ili mradi muweze kuwa pamoja, muungane. So muungano wenu unawapeleka moja kwa moja kuzimu. So ndo maana hata content za ajabu ajabu kwenye mitandao ya kijamii zimekuwa ni nyingi, kwa sababu ndizo Watanzania wanatutuma tuzilete. Yaani mimi unaniagiza nikuletee mtu nimhoji vitu vya ajabu, ndipo wewe unaangalia. Sasa mimi nikienda kupoteza hela yangu na kupoteza usafiri labda na nini, unaenda huko unamhoji mtu, unakuja hapa afu mtu aangalii, umemhoji mtu vitu vya maana na ni mtu wa maana, alafu tunakuja hapa watazamaji hawaangalii, basi kesho mimi nitachange gia angani, nitaenda kuwahoji watu wa ajabu ajabu, nitaleta, mtaangalia na mtakuwa wengi hasa. Kwa hivyo Diamond Platnumz anajua sana kucheza na mindset za Watanzania. Mimi sina la ziada, lakini pia nikukumbushe mpenzi mtazamaji kuendelea kubaki na sisi kwa kuhakikisha una subscribe, una like, una share, una comment, lakini pia usiache kupitia katika page zetu za mitandao ya kijamii The Third TV, Facebook, Instagram, Twitter na sehemu nyinginezo. Lakini hapa kwenye YouTube usiache kuendelea kusubscribe, Like, share, comment. Hapo tutakuwa tunaenda pamoja kabisa. Niwe radhi kwa sauti yangu ya mafua mafua. Nikutakie tu wakati mwema. Ciao.